Katika ziara ya kukagua ujenzi wa jengo hilo ulioanza tangu mwaka 2017 na unaotaraji kugharimu fedha zaidi ya shilingi bilioni 5.6 kwa jengo hilo la ghorofa moja, mkuu wa mkoa wa Njombe amesema hajaridhika na kasi ya ujenzi wake ambao mkataba wake umeisha tangu mwezi Juni mwaka huu.
Sasa hii kazi ambayo mnasema mko nje ya muda, nyie mtaendelea kuifanya kwa utaratibu huu kwa jinsi mnavyotaka? Sababu kama mna mkataba ambao mnatakiwa muusimamie, nadhani mna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunapata vifaa vya kutosha ili tuendelee mradi uweze kufikia mwisho. Sasa kama kazi hii mmefikia hapa, nondo zote hizi kama mnavyoziona hazijafunikwa na hakuna vifaa vinavyoonekana hapa, kazi hii mtaendelea kwa utaratibu huu?
Kaimu meneja wa TBA mkoa wa Njombe Helman Tanguye ameeleza sababu zilizosababisha ujenzi kusuasua kuwa ni pamoja na kufuata mbali vifaa vya ujenzi ikiwemo kokoto ambazo zinapatikana kutoka mkoa wa Pwani.
Una changamoto nyingi. Jambo la kwanza ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi. Kwa mfano, cement nani, mchanga unaotoka hapa tunaotoa zaidi ya kilomita 60 kutoka eneo la mradi. Na kama mnavyofahamu, Njombe kuna mvua nyingi. Njombe kuna mvua nyingi na eneo lenyewe hili liko kwenye eneo ambalo ni limejengwa katika eneo ambalo barabara hakuna. Sasa hivi ndio wameanza kuchonga barabara. Kingine ni upatikanaji wa kokoto. Kokoto ambazo zinatumia katika mradi huu wa jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa, kipindi cha nyuma tulikuwa tunazitoa Chalinze, kwa sababu katika eneo hili la kanda ya huku nyanda za juu kusini hamna kware ambayo inaweza ikazalisha kokoto kwa za kutosha.
Kutoka hapa ofisi mpya za utawala za mkoa wa Njombe ambazo zinaendelea kujengwa katika mtaa huu wa Lunyanyu, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.